Basi mtukufu Rais wetu na Deputy President na ndugu viongozi ambao nimeambiwa ni na ndugu viongozi ambao tuko nao na waombolezaji na baba askofu wetu na makasisi. Basi leo nichukue nafasi hii tena ya pili niseme familia ya ndugu yetu Amason Jeffah Kingi na familia yako, poleni sana kwa kumpoteza baba, na tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema peponi roho yake. La pili, Mheshimiwa Rais, niseme hivi kwamba sisi watu wa Kilifi kwa muda mrefu tulibaguliwa katika hii nchi kwa muda mrefu sana. Tuliwekwa pamoja na ile North Frontier District, tukaonekana kwamba sisi ni wale watu ambao tuko nje katika utawala. Lakini nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais, kwa miaka hii ambayo wewe umekuwa katika uongozi, sisi tumeanza kujisikia joto la serikali. Kwa muda mrefu tulikuwa kule kwa baridi, lakini toka wewe uchukue uongozi tumeanza kulihisi joto la serikali, na tunataka tuwe karibu zaidi ndani ya serikali ili Mheshimiwa Rais tupate matunda ya kuwa Wakenya na tuzidi kujivunia kuwa Wakenya. La pili, Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Kilifi, na niseme hivi kwa heshima kwamba wakati ule Mheshimiwa Jomo Kenyatta alipokuwa rais, alisema tutapigana na mambo matatu: ugonjwa, umaskini na ujinga, yani elimu. Lakini mambo haya yote yalikuwa yanafanyika kule kwingine, kwamba kazi inafanywa pale kwingine, lakini Kilifi ikawekwa kwa periphery, tukawachwa nje. Ukiuliza sasa hapa Kilifi kama haya mambo matatu yamefika wapi, utaona bado tuko pale nyuma kabisa. Lakini niseme wewe toka ukuwe rafiki wetu, na kama hii devolution haingekuwa hii devolution ikaleta pesa kidogo, lakini ukiangalia karibu miradi yote iko hapa Kilifi iko na jina lako, karibu miradi yote. Ukiangalia barabara, wewe ndio ulisema hii barabara ikuje hapa. Ukiangalia ni maji, wewe umeleta. Kwa hiyo toka tuanze kuwa na usuhuba na wewe na urafiki na wewe, tumeona Kilifi imekuwa na mabadiliko, na tunakuomba tuzidi kuwa pamoja katika hii safari ili tufike pale wengine wamefika, Mheshimiwa Rais. Na mimi nakuamini kwamba utatushika mkono utufikishe pale ambapo sisi tunataka kufika. Na testament ya hiyo, Mheshimiwa Rais, huyo Amason Kingi amekuwa speaker. Ulipokuwa unaunda serikali yako ulisema lazima tuwe na viongozi wa Kilifi katika hii serikali. Ukachukua huyo Amason Kingi ukampatia, mimi pia ukanipatia mahali, Kilifi ikajumuishwa kwa mara ya kwanza katika serikali ya kitaifa, na tunashukuru. Nikwambie tena Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa mbunge ile bunge la 12. Nilitafuta appointment ya kwenda State House, hata nikanyage tu State House for 5 years sikupata. For 5 years. Lakini wewe toka ukuwe rais, hawa wabunge wote wa Kilifi hakuna mmoja haja kanyaga State House. Kumaanisha unasikiza wananchi, unasikiza ndugu viongozi, na kazi inafanyika kwa ushirikiano. Leo hii Kilifi inang'ara, kuna mambo yanafanyika kwa sababu wewe umekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na sisi tunakuahidi, sisi watu wa Kilifi tutasimama na wewe. Sumilani Amizi, Sumilani Amizi, tutasimama na huyu rais. Huyu Rais William Ruto tutasimama na yeye, kwa sababu huyu ndiye kiongozi peke yake kwa miaka 60 anajua karibu kila mahali ya Kilifi, na kila mahali ya Kilifi, kila constituency kuna mradi yeye ambao unatajwa na jina lake. Huyu ndiyo kiongozi peke yake ametusimamia mambo yetu kama sisi watu wa Kilifi. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, ulinituma hapa tukuje tufungue civil registration office na PS Bitok for the first time Magarini, ambayo imekuwa ni almost at one third of Kilifi County ilikuwa haina civil registration office.
Hapa. Lakini tulikuja tukafungua moja hapa juzi hapa Gongoni hapa, wewe ulipotutuma tukuje tufanye hiyo kazi. Kwa mara ya kwanza hii Gongoni iko na TVET institution ambayo wewe ulisema kwamba hii Magarini iko na TVET institution ambayo wewe ulisema, ulikuja ukasema na ikafanyika, na sasa nimeongea na PS akasema iko tayari kufunguliwa. Wewe ulituletea hiyo. Tulikuja pale kwako na viongozi tukatafuta nafasi hii Magarini igawanywe ikuwe na sub counties mbili, na niwaambia watu wa Magarini, hii Magarini imegawanywa sasa, iko na Magarini North na Magarini South, two sub counties, na tumeomba ya tatu ili kuwe na Magarini North, Magarini South na pia iwe na Marafa sub county, na hilo swali limekubalika na hiyo itatangazwa hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, hii bridge ya Baricho hapa hatuwezi sahau, wewe ulikuja pale na hii bridge ya Baricho wewe ulianzisha, na sasa nafikiri kama 2% bado hivi watu watakuwa umekata safari ndefu sana na watu wanapitia hapo kwa sababu wewe ulikuja na ukasema ifanywe. Mheshimiwa Rais, niseme hivi, hawa watu wa Magarini, wajua mimi niko na chama yangu hapa kidogo, lakini niseme hivi, ulisema walimu waongezeke hapa Magarini na ukasaidia saidia hapa na wako, lakini bado kuna kiu ya walimu hapa, na najua hilo ni jambo utatufanyia ili tumalize hiyo maneno. Hii barabara ya Mjanaheri Ngomeni, unajua wewe ni mtaalamu wa barabara, Mjanaheri Ngomeni. Wale Waitaliano uliongea na wao na wakakubali, na ile mkandarasi anangojea aingie kutengeneza hiyo barabara. Wewe ndio ulianzisha hiyo kazi ya barabara ya Ngomeni Mjanaheri. Mheshimiwa Rais, najua hivi karibuni kama kuna county, kuna sub county ama constituency ambayo ita benefit katika hii mradi mpya, ile ya COSAP tulianzisha juzi, ile ya off grid itafanyika hapa Magarini. Kuna program ya hapa Magarini. AD, ile ya World Bank iko na program ya hapa Magarini, na hii program hii Magarini kwa muda mrefu mfupi hivi tutaona kwamba stima imeingia hapa. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi nikimalizia, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuja hapa na tutazidi kushukuru kwamba tukikuita unakuja, na hivi karibuni najua wiki ijayo utakuwa hapa kwetu kuzindua miradi mingi hapa pwani nzima. Tunakaribisha na nataka kuomba wananchi wetu hapa, Rais wiki ijayo atakuwa hapa atakuwa akipita kwa anga akienda karibu kila constituency ya pwani hapa kuanzisha miradi, na hilo ni muhimu sana kuleta maendeleo, na ndiyo ambayo sisi tunasherekea na ndiyo mambo tunataka sisi kama wananchi wa pwani, na tunazidi kukuombea Mungu, Mheshimiwa Rais akupatie nguvu na uzima ili ile kazi ambayo umeanza hapa pwani. 5 years of your leadership, Pwani and Kilifi will not be the same, and I thank you very much. Asante.